Kunapoanza ngazi ya kupelekwa kwenye kitu kikubwa kwenye maisha yako, yale mazingira yanayokaribia ule muda yanakuwa yana jaribu kubwa, na si mazingira ambayo ungeomba kupitia. Wacha ukutane nayo, lakini usiombe kupitia, kwa sababu huwezi kujua mtihani wako utapitia kona ipi. Ndio maana kuna watu wengi sana na hawajajua ni kwa nini kuna vitu wanavyotaka kuanza, ghafla wanapata vita hawajawahi kutana nayo, na wanashangaa tu. Wakiacha kuendelea kutafuta kwenda kwenye hiyo ngazi, vita inaisha. Lakini wakikanyaga tu kwamba wanataka kusogea ngazi ile ambayo wanaiona kwamba hii tunatakiwa kwenda ngazi hii, vita inakuja saa hiyo hiyo. Na si wengi wamevuka hapo. Jaribu linapokufuata halikutafuti wewe, bali linafuata imani ulionayo katika Kristo. Kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza, ule mstari wa 3. Yakobo 1:3. Ule mstari wa pili ukianza kusoma pale, anazungumza kitu kigumu kidogo. Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbali mbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Nilitaka uone jaribu linapokuja kwako, halikutafuti wewe, linatafuta imani ulionayo katika Kristo Yesu. Katika mazungumzo ya mstari huo, imani maana yake inatafuta mahusiano ulionayo na Kristo Yesu. Ndio maana kama huna mahusiano na Yesu Kristo, kuna majaribu mengine hayawezi kuja kwenye maisha yako. Kwa nini? Huna imani, kwa sababu hilo jaribu linatafuta imani, uhusiano ulionao katika Kristo Yesu ndio inachotafuta, haikutafuti wewe. Jaribu linakukuta wewe kwa sababu umebeba imani. Kwa hiyo kama unataka jaribu lisikupate, ndio maana watu wengine wanaikana imani, ndio maana wanajitenga na imani, ndio maana wanakimbia imani, ndio maana wanaiasi imani. Kwa nini? Kwa sababu jaribu limekuwa kubwa, wamegundua kwamba lile jaribu linatafuta uhusiano walionao na Kristo. Kwa hiyo ili wapone jaribu, wanamwacha Yesu. Ndio maana wakati Yesu anazungumza na Simon, nataka uangalie vizuri sana. Anazungumza na Simon, anasema shetani amewataka kuwapepeta kama ngano. Alafu anaendelea anazungumza, anasema lakini nimekuombea imani yako isitindike, usije ukaishiwa pumzi ya imani kabisa. Nimekuombea, nimekuombea. Sasa angalia, Yesu angeweza akasema, shetani asikubabaishe, we ni wa kwangu tu, asikubabaishe, wala uhitaji hata kuomba, wala uhitaji kuomba. Huyu ni Yesu. Shetani kaenda kuomba kibali awapepete wale wanafunzi wake, na Yesu akaingia kwenye maombi ili yale maombi Mungu ayatumie kwa ajili ya kumsaidia Petro, kumsaidia Petro. Kama Yesu aliona umuhimu wa maombi, imani ya Petro ilindwe. Kwa nini unafikiri wewe unaweza ukakaa ukavuka majaribu yote salama bila imani yako kulindwa? Inamaanisha lazima ujifunze kuomba. Lazima ujifunze kuomba, lazima iwe ni ajenda moja wapo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nakueleza tu pole pole. Unahitaji kuelewa dunia inapita katika mazingira ambayo yanaonyesha kabisa kwamba tunaingia ukurasa mpya mkubwa. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mara kwa mara nikisema, nilikwambia hivi, kuna uamsho mkubwa unaokuja katika nchi. Na hauji tu kwenye nchi, sema tu nimeona dalili kubwa hapa, sehemu zingine zipo, kwa sababu ni kipindi ambacho kinafungulia uamsho kwenye ukurasa fulani katika siku hizi za mwisho, katika vile ambavyo Mungu amevikusudia kufanya. Na hapa kwetu pia kipo. Na uamsho unapokuja, Mawazo mapya yanaamka, kazi iliyolala inaamka. Ukisoma kitabu cha Ezra ile sura ya kwanza, utaona maandiko yanasema Mungu akaamsha roho ya Koresh ili atoe amri hekalu lianze kujengwa. Ilikuwa ni roho ya uamsho, imeenda kwa mfalme Koresh. Wazo lililokaa miaka 70 bila kufanyiwa kazi likainuliwa saa hiyo hiyo kwa roho ya uamsho, tena toka ndani ya mtu ambaye hawakufikiria. Na ujumbe huo huo ukaenda kwa Ezra, upako ukaamsha kitu ndani yake. Na maandiko yanatuambia upako ukaenda kwa wana wa Israeli na watu wa pale. Barua walipopata ya Koresh kwamba wanatakiwa kutoa sadaka kwa ajili ya kujenga hekalu, sio kule kwao walikokuwa, warudi katika mji wa Yuda, Yerusalemu, wapate kujenga. Unasema Mwakasege, unaongea kitu gani? Unahitaji kujua kuna mawazo ambayo yalikuwa yamezama ndani yako, yamekufa muda mrefu, miaka na miaka. Ghafla Mungu anayaamsha kwa upya, na wewe hujui ni kwa nini yanaamka kwa upya. Hapo katikati ulijaribu yakakwama, lakini unaona lile wazo ulilolipitia kule zamani linarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu ni saa ambayo imekuja, ambayo Mungu anaamsha kutaka kuwavusha watu mahali ambapo wamekwama muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo ya ukurasa huo, uwe na uhakika popote palipo na uamsho na majaribu yako hapo hapo.